Karibuni sana KingoFarm. Leo hii kwenye hii video ninataka nikupe mbinu bora ambayo unaweza ukaanza ufugaji wa kuku na mtaji mdogo kabisa na ukapata mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Ndani ya muda mfupi, ndani ya miaka miwili una uwezo wa kukuza mtaji wako vizuri kabisa. Kabla sijaendelea, kwanza nikupe ushauri. Ushauri wangu ni kwamba biashara yoyote ile unapokuwa unaanza kuikuza, biashara nyingi huaga hazipendi kutegemewa. Ukitegemea biashara huaga inakufa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba unapoanza kufanya hivi, basi ni vema unaweza ukawa na kipato kingine ambacho utakuwa unakitegemea. Kwa mfano, unaweza ukawa upo kwenye ajira, umeajiriwa au kuna shughuli nyingine unaifanya, ili uweze kuupa nafasi mtaji wako ukae vizuri, utengamae vizuri. Na nakwambia kama utafuata kila kitu jinsi ambavyo ninaongea, ndani ya miaka miwili utaweza kuwa kitu kingine kabisa. Unaweza ukawa kitu kingine kabisa. Sasa ipo hivi, umeanza kufuga, huna kitu chochote. Mara nyingi sana huaga tunatengenezaga mipango ya biashara, huaga tunaondoaga gharama nyingine ambazo kimsingi unakuta mtu ambaye anaanza kufuga hana. Tuchukulie kwamba huna hata banda, hata banda la kufugia kuku huna, huna hata kuku mmoja, huna uzoefu, vitu kama hivyo hapo. Sasa kwanza tutaanza kujenga banda. Kwenye hii bajeti yangu banda nimeweka shilingi 40,000. Banda unajenga kwa kutumia matilio ambayo yamekwisha tumika. Kwa mfano hizi ni bati mpya. Hili banda lina uwezo wa kubeba kuku 250 hadi 300 wakiwa vifaranga. Kama humu tumeweka 400 kwa sababu ni vifaranga, lakini wanavyozidi kukua ndio wanazidi kujaa. Unaweza ukaona sasa hivi kuna kuku wapo hapa nje, kuna kuku pia wapo humu ndani. Kwa hiyo jioni huaga wanakuaga wanajaa sana. Wanajaa sana. Urefu wa hili banda kutoka hapa mpaka pale ni futi 9 na kutoka hapa mpaka kule ni futi 24. Sasa ukiangalia hapa hili banda, kwa mfano banda hapa mimi nataka nikuelekeze kuku 11. Unaweza ukajenga kuanzia hapa mpaka pale, mpaka pale, ukatumia matilio ya kawaida. Kwa mfano sasa hivi tunataka tujenge banda letu kwa kutumia matilio ya kawaida kabisa, ya kawaida. Kwa mfano hapa ukiona hizi ni bati ambazo zimetumika. Unaona hizi zina kutu, usichukue zilizoharibika kabisa, chukua zenye wafadhali. Hizi tuna hizi hapa bati. Kuna matilio mengine sema tuna haraka kwa sababu ya hawa vifaranga wanakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo kama tutachelewa basi tunaweza tukasababisha matatizo kwenye hili banda ni dogo. Ndio maana kuna vitu tumevinunua dukani. Kwa mfano hizi nyaya, hii ni chicken mesh, hii hapa ya kwanza chicken mesh, hii imenunuliwa dukani. Hiyo hapo ni fence wire. Lengo letu tuje tu tuweke nje kama lile banda ambavyo tumefanya. Hizi tumenunua dukani, lakini ukitulia, kwa mfano hizi banda dukani zinauzwa bei kubwa, lakini ukitulia mtaani unapata kwa bei safi kabisa. Nakumbuka mimi kuna kipindi nimewahi nunua nyaya kama hizi mbili kwa shilingi 40,000 mbili, yani wastani wa shilingi 20,000 20,000, kama hiyo hapo fence wire nilinunua 20,000 20,000. Kwa hiyo ukitulia ni waga ninanunua kipindi hicho nimewahi pia kununua kama hivi mtu, kuna mabanda watu waga wanayatelekeza. Kwa hiyo mimi nilikuwaga nanunuaga banda lote, naenda nanunua, unanunua banda unakuta unanunua banda 20,000 kubwa kabisa. Kwa mfano material niliyotengenezea banda lile pale, lile pale, lile banda nilinunua mabanda madogo madogo mengi sana, 20,000, 15,000, unapata banda unaling'oa pale, unaondoka na vile vitu. Kwa hiyo ni bei rahisi sana. Kwa hiyo mimi nimeweka budget ya 40,000, 40,000. Kwa mfano hapa ukija tena ukiangalia kwenye upande wa banda, sisi tumeendelea tunatumia miti hii hapa Hii ni miti hii mimi ninakata tu wala sinunui. Hii hapa ukiangalia ili banda kidogo tunataka liwe kubwa ukilinganisha na lile lingine. Hapa tumeweka futi 9. Kwa nini tunaweka futi 9? Tunataka lilale bati moja tu, tusiunge vipande vya bati kama tulivyofanya kwenye lile banda jingine lile kule, kwamba juu unapowezeka bati moja lianzie mwanzo mpaka mwisho. Hapa futi 6 kwenda hivi ni futi 36, futi 36. Kwa wastani hii shimo moja kati ya shimo hili hapa na shimo hili hapa, wastani wa shimo moja na shimo jingine na shimo jingine pana futi 9 9, imepishana hivi. Unaona miti hii hapa tumeweka hii mbao tumenunua kwa ajili tunataka juu pasisumbue, lakini we kama unajenga banda dogo haina haja ya kununua mbao kama hizi hapa. Tunasema kwamba unajenga kibishi kabisa na banda linakaa safi kabisa. Kwa hiyo 40,000 na uhakika kabisa inakutosha kwenye hilo zoezi.
KingoFarm pia tunauza kanuni ambayo itakuwezesha wewe uchanganye chakula vizuri kabisa kwa ajili ya kuku wako wanaokua au broiler. Kama unataka jogoo wenye uzito mkubwa, ukitumia kanuni yetu basi utapata mafanikio makubwa. Kuku wa kienyeji kama wanakosa uzito, kanuni yetu pia inafanya kazi vizuri kabisa. Kwa mfano, huyo jogoo unayemwona hapo ana miezi 5 na ni kuku wa kienyeji. Pia tunayo kanuni ya kuwafanya kuku wanaotaga waanze kutaga mapema kabisa. Miezi 4 kuku chotara, kuku wa mayai ataanza kutagia mayai yako. Pia wapo kuku ambao hawakupata kanuni nzuri kwa ajili ya kutaga, wamechelewa kutaga. Ukitumia kanuni yetu utapata matokeo ndani ya muda mfupi sana. Tumewasaidia watu wengi na wamepata matokeo ndani ya muda mfupi sana. Kanuni zetu tunaziuza shilingi 5,000. Kanuni ya kuku kukua shilingi 5,000, kanuni kwa ajili ya kuku kutaga shilingi 5,000. Hii pesa utapewa na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kuona maelekezo ya jinsi au namna ambavyo unaweza ukaitumia hiyo kanuni. Pia tuna kundi la WhatsApp ambalo kujiunga kwenye hilo kundi ni shilingi 5,000. Hili kundi ni maalum kwa ajili ya mafunzo ya ufugaji wa kuku. Tafute, tupigie WhatsApp kwenye hii namba.
Sasa nataka nikupeleke kwa haraka na kwa ufupi zaidi. Hapa utahitaji kuku 11. Kuku 11 hawa, miongoni mwa hawa kuku utapata tetea watano. Tetea watano utakaowapata ni vema ukanunua wale tetea ambao wanao uwezo mzuri wa kuwatamia, ambao ni wakubwa wakubwa kidogo. Nina kuku wangu mmoja hivi tetea hapa. Tetea wa aina hiyo huwaga wanakuwaga wanataga vizuri sana. Ngoja ninavyotembea nikimwona nitakuonyesha huyo tetea. Utawanunua kwa shilingi 7,000. Wanunue ambao bado hawajaanza kutaga wakiwa wadogo. Shilingi 7,000 kwa huku, shilingi 7,000 unanunua tetea ambaye ana miezi miwili na nusu mpaka mitatu hivi unapata kwa hiyo bei. Wanakuwaga ni kama wadogo, lakini kwa sababu utawalisha vizuri tetea, kuku chotara, kuku wa kienyeji ukimlisha vizuri anakuwa vizuri. Utabaki kununua kuku 6. Katika hawa kuku 6 utaenda kununua kuku chotara. Kuku chotara utanunua jogoo chotara wawili, jogoo chotara wawili. Pia utanunua matetea wa chotara watatu. Kwa nini nimekuchanganyia hapa kuku wa kienyeji na kuku chotara? Utakuja kuona vizuri mbele. Ninakukumbusha kwamba sisi KingoFarm tunauza kanuni ya kuku kwa ajili ya kutaga. Naona hawa tetea saizi wamekaa hapa safi kabisa. Hivi hapa unaweza kuona huyu tetea hapo anataga hapo hapo. Kwa hiyo kanuni yetu inafanya kazi, wanataga vizuri kuku ili wakue vizuri kabisa. Umeona hawa kuku humu ndani, hawa vifaranga wana mwezi mmoja, na hawa tumeanza kuwatoa nje, tunawalea vizuri kabisa. Kuna namna, kuna kipindi ambacho unatakiwa vifaranga hawa hasasa chota saso uwatoe wapate mazingira ya nje, wawe wanatembea, wapate eneo kama hili hapa. Ndio maana pale tuna ule waya ambao unasaidia kufence eneo kama hivi ili wao. Mafunzo yote haya unayapata ukijiunga pia kwenye group letu. Kujiunga kwenye group ni shilingi 5,000. Kanuni zetu zimefanyiwa maboresho makubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaziuza shilingi 5,000 kanuni kwa ajili ya kuku kukua, kwa ajili ya kuku kutaga. Kama hawa tunatumia hiyo kanuni, tumeanza kutumia tokea wakiwa na siku 26. Kwa hiyo unaweza ukaona hawaarishi, hawajapata tatizo lolote lile. Hatujapata tatizo lolote lile kutokana na kanuni ambayo tumewapa hawa kuku. Kwa hiyo ni kanuni bora ambayo ninaweza nikasema inaweza ikakusaidia sana kwenye ufugaji, hasa kupunguza budget. Sasa tuendelee na mpango wetu. Utapata au kwa hiyo jumla utapata kuku 11, ambapo chotara kwa bei ya kawaida kubwa, bei kubwa chotara wa miezi miwili anauzwa shilingi 10,000. Maeneo mengi 10,000, wapo wanauza hadi 7,500 hawa kuku. Mimi nimechukulia 10,000. Kwa hiyo sasa utapata budget ya kununulia kuku wa kienyeji umenunua 7,700, chotara umenunua 10,000 10,000. Hizi gharama ambazo nimekutajia hapa, kila kitu unaweza ukaona inakugharimu kama shilingi 200,000, 200,000. Ndani ya hii 200,000 kutakuwa kuna pesa ya chakula, utatenga 50,000, utatengeneza mchanganyo mzuri kwa ajili ya kuku wako. Pia dharura utaweka shilingi 10,000. Dharura itanunua kama kuku wako watatokea kuumwa, kama watapata magonjwa, kununua dawa. Sasa unapaswa mradi wako huu kuendesha kwa gharama ndogo sana. Kwa mfano, usitumie dawa za dukani, tumia dawa za kawaida, za miti ya kawaida. Kwa mfano, unaona huu mpapai unatibu kuku vizuri kabisa. Kwa hiyo tumia dawa kama hizo. Hapa tuna mwongozo. Huu mwongozo tunauza shilingi 5,000. Huu mwongozo unakutajia aina ya magonjwa, dalili, na picha kabisa zipo. Pia kuna sehemu ambayo inaonyesha utawatibu kuku wako kwa kutumia dawa zipi. Tumeweka sehemu ya dawa za dukani, alafu pia tumeweka sehemu ya dawa za asili, dawa za kutumia miti. Kwa hiyo unafaa sana. Huu mwongozo unauza shilingi 5,000. Kwa shilingi 5,000 ukitutafuta WhatsApp kwenye hii namba utajipatia. Kwa hiyo ni gharama ndogo sana ambazo utapaswa kuzitumia hapo. Sasa baada ya muda kuku wako wataanza kutaga. Kitu kikubwa hapa ni kwamba mayai ambao hawa chotara watakuwa wanakutagia, utakuwa unawaongezea kuku wa kienyeji, wanakuwa wanahatamia kwa sababu tayari una jogoo. Jogoo wanalalia, wanawapanda hawa chotara. Chotara wakipandwa na jogoo huaga wanatoa mayai ambayo yanakuwa yamerutubishwa, na una uwezo ukatotolesha ukapata kuku ambao ni wakubwa vizuri kabisa. Kwa hiyo mayai yake utakuwa unawawekea wale tetea wa kienyeji. Tetea wa kienyeji, kila tetea wa kienyeji akitaga unamuongezea, au unaweza ukatoa mayai yote ya kienyeji ukaweka hayo ya chotara. Kwa hiyo baada ya muda utakuwa unaendelea kuzalisha, utazalisha vifaranga na kujipatia kuku wengi. Kuna namna bora ya uleaji wa vifaranga, kuna namna bora ya kupata vifaranga wengi kwa pamoja kwa kutumia hawa wa kuku. Haya mambo yote tunafundisha kwenye kundi letu, darasa ambalo lipo WhatsApp. Ukitutafuta kwenye namba yetu ya WhatsApp tunakuunga moja kwa moja na mafunzo yetu ya WhatsApp ya kuhusiana na uleaji wa vifaranga. Kwa mfano, unaona hawa vifaranga ambao wapo humu ndani, hawa vifaranga kuna watu walikuwepo kwenye kundi, wapo kwenye kundi, tumetoka nao, tunawalea hawa vifaranga, tunawaelekeza namna ambavyo wanaweza wakawalea, namna ambavyo tumechanganya chakula mpaka hapa walipofikia. Pia ona hawa sasa hivi tunataka tuwahamishe.
Humu ndani tulete vifaranga wengine, maana elimu tena itaenda kwenye kundi lile lile, tutaanza tena kuwaelekeza watu pia wale wanaendelea, hawa vifaranga wanavyoendelea na wale wengine jinsi ambavyo tunaanza nao. Kwa hiyo humu soon tena tutaleta vifaranga wengine. Kwa hiyo elimu itaendelea kwenye kundi letu la WhatsApp. Unaona saizi mafundi wale wapo kazini pale. Pale linajengwa banda la uwezo wa kubeba kuku 400. Hawa vifaranga wote wanahamishiwa pale, wakihamishiwa pale basi tunakuja humu na vifaranga wengine pia tunatoa elimu. Kwa hiyo elimu yetu ni ya vitendo, ya vitendo. Mtu unakuwa unaona kabisa kitu gani kinafanyika na sio kwa nadharia. Sio mtu anakuambia kuku unamfuga hivi, unamfuga vile, unampa hiki, unampa kile, wakati hana sehemu, yani hakuonyeshi kwa vitendo. Elimu kwa vitendo ndio unaelewa. Hata wakati tunasoma masomo ya practical kidogo yalikuwaga ni mepesi ukilinganisha na nadharia, theory, somo la darasani. Unakuta kwa mfano tu physics paper 1 unapata marks chache, lakini paper 2 unapata marks nyingi. Hiyo ni kwa sababu kwa vitendo. Ukijifunza kwa vitendo utaelewa zaidi. Kwa hiyo jiunge na darasa letu kwa shilingi 5,000 tu.